Kasongo anatumia Karinda na Soprano kugawanya mlima.
Wao wanadhani Kalonzo ni Gideon Moi. Haiwezekani.
Wewe Kaongo, wewe Zakayo, wewe mtu ya kutenga. Hebu oi. Haya, tukaribie pande hii ndio tuweze kuelewana. Kujeni pande hii. Watu wa Embu hamjambo? Embu oi. Andũ aitũ mũrĩ aro. Andũ a nyũmba itũ. Andũ a nyũmba itũ. Andũ a nyũmba itũ. Mũrĩ o kuo nyũmba? No mwĩyũmĩrĩirie. Ona twahatĩrĩrio nĩ Kasongo. Ona oraga Gen Z. Ona athũkia gĩthomo. Agathũkia thibitarĩ. Agathũkia biashara. Akoraga ciana citũ. Watu ya Embu nimemiss nyinyi sana. Nyinyi mumenimiss? Eh? Mumenimiss? Eh? Nilikuwa Amerikani. Nikamisi nyinyi sana, nikasema nikuje. Na tumekuja hapa na viongozi. Na tumekuja kwanza kusikiza ground. Watu ya Embu mnasemaje? Ate Embu mnasemaje? Embu mnasemaje? Harambee! Harambee! Wewe Ruto, wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe Zakayo, wewe mtu ya kutenga, wewe mwizi, wewe muuaji. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Kasongo asonge asisonge? Atembee asitembee? Aumerie kaenda kaumerie? Athie kaenda gathie? Wangapi wanasema akwende kabisa? Watu wa Embu, mnajua hapa ndio headquarter ya Mlima Kenya, si ndio? Hapa ndio headquarter ya Itugati Movement, Katiguo, na hapa ndio headquarter ya One Term Movement. Watu wa Embu ndio walikuwa watu ya kwanza katika Kenya, katika mlima kumwambia Kasongo akwende, si ndio? Pale tulikuwa sherehe ya Bishop wa Catholic. Kasongo akaleta uongo yake. Akina mama wa CWA na CMA wakamwambia hapa Embu hatutaki ujinga na hatutaki uongo. Tukaenda pale matanga ya kijana ya Lene Kivuti. Huyu waziri wa zamani Muturi akakuja na condolence ya Kasongo. Watu ya Embu wakamwambia Muturi, hiyo kitu rudishia mwenyewe, hatutaki ujinga hapa katika Embu. Harambee! Kama kuna watu katika hii Mlima Kenya, mimi ninaamini 100% ni watu ya Embu County. Kama kuna watu wataki ujinga, kama kuna watu wataki uongo, kama kuna watu wataki dhuluma, kama kuna watu wapendi wizi, kama kuna watu wapendi propaganda, ni watu wa kaunti ya Embu. Embu mpo? Embu oi! Embu oi! Kasongo aende asiende? Aende asiende? Ni mwizi si mwizi? Ni muuaji si muuaji? Ni mporaji si mporaji? Ni Kaongo si Kaongo? Ni Zakayo si Zakayo? Ni mtu ya kutenga si mtu ya kutenga? Watu ya Embu mmechoka na uongo ya Kasongo? Muko tayari tumfukuze aende nyumbani? Wangapi wako tayari? Hapa katika Embu County, siku nilikuwa ofisi nikisimamia kahawa na majani chai, watu ya kahawa walikuwa wanapata riziki yao. Siku nilisimamia majani chai, watu wa Embu walipata bonus sawa sawa. Tangu Kasongo anifukuze, mwaka huu bonus ya majani chai ya watu ya Embu, Kaongo ameiba hiyo pesa. Ni mwizi si mwizi? Wa Embu wameumia hawajaumia? Hii town ingekuwa imejaa pesa saa hii, lakini ametuumiza watu ya majani chai.
Na ndio tunasema lazima aende. Sisi tuko na uchaguzi hapa Mbeere North. Umesikia hiyo maneno? Candidate wetu yule mnapenda anaitwa nani? Anaitwa nani? Anaitwa nani? Mtutetee hapo Mbeere North. Pale nimeambia watu ya Mbeere North tumefungua hoteli. Kasongo anyolewe. Pesa yake ikuliwe. Hatuwezi zika ndovu na pembe. Na hatuwezi kubali ng'ombe ikufe na maziwa. Kasongo anyolewe asinyolewe? Anyolewe asinyolewe? Tumeambia watu ya Mbeere North, mkule pesa ya Kasongo, alafu mpigie Karisi kura. Na hiyo pesa ya Kasongo watu ya Mbeere North msipeleke nyumbani. Iko na damu ya Gen Z. Hiyo pesa ni ya kukulia town. Hapa mkuje hapa town Embu mkulie hapa alafu muende nyumbani. Hiyo pesa ulisilipia mtoto naye shule. Usinunue mbuzi, usipeleke uchanganye na pesa yako. Iko na damu ya Gen Z. Hiyo pesa ukule ama ulipe Shylock kama uko na deni yake. Kasongo anyolewe asinyolewe? Apangiwe asipangiwe? Harambee! Harambee! Sasa tumetoka Runyenjes. Huyu Karinda alikuwa ametupangia fujo. Eh? Amelipa vijana ati wapige Riggy G. Ati anasema yeye ni governor wa Embu, ati Riggy G asikuje Embu. Hapa ni kwake. Karinda ni one term, si one term. Karinda ni one term, si one term. Ni musaliti, si musaliti. Wewe Karinda umeuza watu ya Embu kwa Kasongo. Hospitali haina dawa. Unakuja hapa kuambia watu ya Embu ati SHA inafanya kazi. SHA inafanya kazi. Umeshindwa kutengeneza barabara. Umeshindwa kusaidia mtu yeyote. Unachukua pesa kwa Kasongo kupatia vijana watupe mawe. Wewe Karinda, mimi nilikuja hapa nikakupigia kura. Mliniona? Si nilimwambia mchague yeye? Sasa mimi nilimwambia mchague Karinda. Amekuwa msaliti, amekuwa mtu ya mkono ya William Ruto ya kuumiza Waembu na kujaribu kugawanyisha mlima Kenya. Mimi natoa mwelekeo kama kiongozi wenu. Uchaguzi ukifika, muamuke mapema, Karinda akuwe one. Akuwe one. Kwa hivyo wewe Karinda ufunge mizigo yako, mwende na Kasongo Kasugoi. Si ndio? Karinda aende asiende? Aende asiende? Ni msaliti si msaliti? Ni mtu ya fujo si mtu ya fujo? Ni muongo si muongo? Ya pili, jana huyu Ruto Kasongo amefanya mkutano na Gideon Moi. Anaunganisha kabila yake ya Wakalenjin. Anawaambia waketi pamoja. Mimi nikiambia Waembu na Wameru wa Kikuyu tushikane, anasema mimi ni mkabila. Tukishikana ni umoja wetu ama ni ukabila? Tushikane tusishikane? Huyu Kasongo anatumia Karinda na Soprano kugawanya mlima. Ndiyo hatukalie na hatuwezi kubali. Yeye anaunganisha Wakalenjin waongee sauti moja. Yeye anataka kuunganisha sisi Waembu na Wameru na Wakikuyu tutengane, ndio kura yetu haikuwe na maana. Sisi hapana wajinga, sisi tangu zamani ndio nyungu yetu ive ilikuwa mawe tatu ya Mkikuyu, Muembu na Mumeru. Sasa tumeongeza mawe ya ine ya Mkamba ndio tuweze kukaa sawa sawa. Harambee! Harambee! Si mliniambia niunganishe mlima? Nimeunganisha, sijaunganisha? Niendelee kuunganisha nisiunganishe? Alafu mkaniambia nikimaliza kuunganisha nitembee nitafute macousins wetu. Si ndio? Mumeona cousin wetu? Mumemuona? Anaitwa nani? Anaitwa nani? Makazini wapendane wasipendane? Makazini wakae pamoja wasikae pamoja? Watafute serikali pamoja wasitafute? Kwa hivyo mimi hapana mjinga. Wewe Ruto, you wanted to isolate the mountain. I am not a fool. I know what I'm doing. Lazima niunganishe watu yangu. Tukishaungana tutafute marafiki Kwa Ukambani, kwa Wamasai, kwa Mijikenda, kwa Waluhya, kwa Wakisii na Kenya nzima. Si tuendelee namna hiyo? Niendelee kutafuta marafiki? Nyinyi mtachunga hapa nyumbani, mtachunga, mtahakikisha Karinda hata tenganisha sisi, mtahakikisha Soprano asitenganishe sisi, eh? Mtachunga nyumbani. Mumenipatia ruhusa nitembee kutafuta marafiki, na nyinyi mshikane kama simiti. Kuna mtu atatenganisha Waembu na Wameru na Wakikuyu? Iko mtu atatenganisha sisi? Watu wetu, umoja ni nguvu. Our unity is our strength. Ũrũmwe witũ nĩguo hinya witũ, nĩguo andũ aitũ. Nĩ mũgwĩtĩkĩra kũgayũkanio? Nĩ mũgwĩtĩkĩra? Nĩ mũgwĩtĩkĩra kũgayanio nĩ Soprano? Nĩ mũgwĩtĩkĩra kũgayanio nĩ Karinda? Nĩ tũgũikara twĩ kĩndũ kĩmwe? Nĩ tũgũikara twĩ kĩndũ kĩmwe? Harambee! Harambee! Alafu mimi nashukuru watu wa Embu. Unajua viongozi mlichagua yote ni wasaliti. Huyu Karinda ni msaliti. Iko mtu ingine anaitwa Mondege hajui kuzungumza hata bunge. Ni msaliti si msaliti? Ni msaliti si msaliti? Iko mama ingine anaitwa Daboe ni msaliti si msaliti? Wakwende wasikwende? Lakini mimi nashukuru watu ya Manyatta. Nyinyi mlichagua kijana kiongozi shupavu, kijana ambaye ako na maono, kijana ambaye mimi hapa Embu kama nimeenda Amerikani nikijua Mukunji yako hapa ninalala mpaka asubuhi. Ninajua Embu iko sawa, na yeye anasimamia watu ya Embu na kusimama na ukweli. Siku ya finance bill alimwambia Kasongo akwende. Siku kijana anaitwa Bile Mwangi alitekwa nyara, Mukunji akasema hapana. Mimi naomba watu ya Mbeere North muniongeze kijana ingine moja Karis, nikuwe na vijana wawili ya kutetea watu ya Embu. Mimi naomba kai mwana mwake rĩndĩrĩ Mukunji nĩakũhota wĩra ũrĩa arĩ wiki. Andũ a Mbeere North ndamũthaitha ndamũtandũkĩra nguo, mũndeithie na mũteithie rũrĩrĩ. Mukunji ndangĩhota wĩra ũyũ arĩ wiki, tũthurĩrei Karis manyitane na Mukunji marũgame na andũ a Embu. Harambee! Harambee! Munapenda kazi ni wetu Kalonzo Musyoka, munampenda, munataka aongee na nyinyi. Wapi makofi ya kazi ni wetu?
Ay, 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 ay. Thank you. Embu hoye! Embu hoye! Unaweza kunipa Wiper? Nikisema Wiper sema komboa Kenya. Wiper! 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 Riggy G, Muguju, wote tukomboe Kenya, sio? Wangapi wako tayari kukomboa nchi yao? Waembu Muriaro, Mwaseo, kumbe mwatwikia Kamba dheigo, nyote mmegeuka mmekuwa Wakamba. Basi tuna furaha tele, nyinyi watu wa Embu mumekuwa nambari moja kwa kulinda demokrasia yetu kikatiba. Hata nakumbuka wakati Riggy G alikuwa Marekani, mimi nilikuwa Uingereza na kina Mukunja walikuwa hapa na tukaongea na nyinyi kwa simu kila wakati. Nyinyi hamuogopi, nyinyi ni wana demokrasia, na kwa sababu katiba ambayo Kibaki alituachia, kumbukeni mimi nilikuwa makamu wa Kibaki, si ni kweli? Sasa mambo ni haya. Jana wana Wiper tukakutana pamoja na wenzetu hawa wote, ndugu Riggy G, my sister mother, my brother JB Muturi, my brother Eugene Wamalwa na wale wengine hatuko nao leo walikuja pia. Bwana Matiang'i alikuja, wengine walikuja jana, na zote zote tukakubaliana kwamba vile tunavyopenda nchi hii hatuwezi kamwe kusambaratika, ndio wananchi hawa wazidi kukaliwa kimabavu na serikali ya William Ruto. Mnakubaliana na sisi?
Wangapi wanasema tushikamane mpaka tuwe kitu kimoja? Sasa kama makuzo ndio hawa, si Riggy G ni kuzo. Hi cousins, hi makuzo. Alafu Riggy G akasema kule alipokuja Kitui, William Ruto achane na Kalonzo. Kila kuchao wao wanadhani Kalonzo ni Gideon Moi. Haiwezekani, haiwezekani, si namna hiyo. Kwa hivyo akasema wache kunisumbua. Kama Ruto anataka kuongea na Kalonzo, kuna family. Sasa hapa kuna spokesman na spokesister. Wakitaka kuongea na Kalonzo waulize Riggy G ama waulize Martha Karua. Si namna hiyo? Wangapi wanasema sisisumbuliwe mimi, alafu akitaka kushtakiwa waende kwa JB Muturi. JB Muturi ndugu yangu. Kwa hivyo hii familia yenyewe ikikaa namna hii peke yake mbele, kwanza hamwezi kushindwa. Hakuna mtu anaweza kushinda kura. Kwa hivyo tumekuja leo kuwaenzi nyinyi watu wa Embu, na msighadhabike. Hata mimi nataka kutoa fikira ndugu Riggy G. Wacha nitoe fikira. Fikira yangu ni hii. Tunajua huyu mama Cecily Mbarire, hata watu wa UDA hawana imani na yeye. Wenyewe hawana imani na yeye. Kwa hivyo mimi natoa wito kwa Cecily Mbarire, akiona huko kimeumana arudi nyumbani na akae na wale watu wengine, ama sivyo hakuna haja hata kumwita Karinda, mwite yeye Cecily Mbarire. Wewe hamtaki yeye. Wangapi wanasema aende? Hiyo ni haki yenu, hiyo ni haki yenu. Kwa hivyo mimi nataka kusema asanteni. Leo tumekuja, tumeenda mpaka Kiritiri, tukapita tukaenda Runyenjes, na kusema kweli watu ni one term. Nikisema harambee mtatipa one term. Harambee. Jana niliongea na Ruto. Wangapi waliona nikiongea na Ruto kwa runinga? Kutoka Uhuru Park niliongea na Ruto na nikamwambia Rutoism, nikasema wewe ulitoa amri kama rais wa Jamhuri ya Kenya. Watoto walipofanya maandamano hapa Billy Mwangi na wale wengine, ukasema wapigwe risasi miguu. Mnakumbuka hiyo? Sasa tumeamua jana kutoka Uhuru Park, sisi pia tutampiga risasi moja William Ruto. Wako wangapi tayari kumpiga risasi? Lakini risasi yetu ni kwa debe. Gen Z mpo? Gen Z mpo? Wangapi wako tayari kupiga debe moja Ruto aende nyumbani kabisa? Hakuna kiongozi duniani, hata yule Hitler alikuwa Hitler angesema watu wapigwe risasi kwa miguu. Huu ni rais ya sampuli gani? Unaambia watu wapigwe risasi. Rex Masai, kijana kutoka upande wa Machakos, alipigwa risasi kwa mguu, si alikufa? Lakini hapa tunasema pole kwa Baba Mbili, Baba Mwangi, Baba, is it Willy or Billy by the way? Billy Mwangi alikuja kwa mahakama Nairobi. Mimi nilikuwa kwa mahakama hiyo pamoja na dada yangu Martha, na tukiwa pia na Eugene Wamalwa, sisi na mawakili. Baba yake Billy Mwangi akaja akaangalia hiyo court, mahakama, akauliza, nilikuwa nikidhani leo mnatoa mtoto wangu angalau nimuone na macho. Hakukuwa Billy Mwangi. Billy Mwangi alikuwa amechukuliwa akawekwa kwa buti ya gari hapa hapa Embu, badala ya kupelekwa mahakama anazungushwa. Walikuwa kidhani wakiingilia vijana kiakili, kimaarifa, waogope, wangewacha. Billy Mwangi mwisho alipatikana, na tunashukuru Mungu, baba yake Billy Mwangi, kijana yako ako nyumbani na nasikia hata anataka kusimama kama Gen Z. Gen Z hoye! Wangapi wako tayari kuchukua kura wakapige risasi moja ili Ruto aende nyumbani? Wale wengine tukasema hiyo tabia ya kuchukua wananchi wa Kenya na kuwashtaki na ati wao ni terrorist. Mjumbe wenu hapa Manyatta, kijana huyu Ambaye atajitokeza hapa, nadhani anajificha hapo kwa Riggy G. Riggy G akimwambia atoke, mtajua vile mimi nilienda kwa mahakama tena nikasema amechukuliwa anawekwa korokoro ya yale terrorist, si kama ile ya kawaida, si kama hii police station ya hapa Embu, wanaweka barricaded. Hata alionekana wengine watoka Syria na kwingineko, international terrorist. Mjumbe wenu akawekwa kama yeye ni terrorist. Nikamwambia usijali. Nikaenda kwa hiyo mahakama, hata nadhani they dropped those charges because ukiambiwa Ruto na Mkunju ni nani terrorist, unasema ni nani? Hata ni nani? Kwa hivyo mjumbe wenu tukamrudisha pia salama wa salamin. Watu wa Embu tunaenzi, mtaendelea na msimamo huo wa kulinda demokrasia. Harambee! Harambee! Hebu weka one term tuone, one term, one term, one term, one term, one term. Asanteni sana. Thank you.
Asante. Tuko na kiongozi wetu, mtoto wetu hapa nyumbani Embu, spika wetu, Attorney General, Waziri Mheshimiwa JB Muturi.
Nĩ andũ a kĩrĩma-rĩ, mwĩaro harambee ana mwene mũrauga nĩ mũtuĩte cira ĩ one time no ũrĩkũ tũrenukia nĩ mwezi no ũrĩkũ tũrenukia ni nani tunapeleka nyumbani na one term ate na kalinda no mundu atwenda kwamba kwinukia kirauko tene nĩ Kipchirchir Arap Ruto gĩmũtĩcio nĩ gwĩtagwa tondu bena itũmi nyingĩ mũno no nĩ mũbaigĩrĩ ngathĩti mĩeri 3 mĩthiru ĩkandĩka ĩkauria no ũrĩkũ president ũrĩa mũkoroku mũno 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 dunia mzima, the most corrupt president in the world. Nĩ mwathomire nĩ ũrĩkũ? Nĩ Kipchirchir Ruto. Hiyo ni sababu moja kumpeleka nyumbani, kwa sababu hatuwezi tawaliwa na mfisadi kama yeye. Ati the most corrupt president in the world, not in Africa, in the world. Alafu juzi wiki hii ati tena imeandikwa, utafiti umefanywa, ati yule rais tajiri zaidi baada ya miaka tatu, baada ya miaka 3 tu, sijui biashara ile ya kuku. Najua ndugu yangu Eugene Wamalwa pale pale Bungoma Western wanasema ingoho. Hii biashara ya kuuza kuku na mayai ndiye imemfanya akawa rais yule tajiri zaidi duniani. Si ni wizi? Na mumeona wizi ikiendelea. Shule kaza inaendelea kufungwa. Capitation haijapelekwa kwa shule. Maheadmasters wengine karibu wa commit suicide kwa sababu ya madeni zile wamechukua. Wanangojea pesa iletwe ndio waweze kuhudumia watoto wetu shuleni. Hiyo pesa inaenda kwa mfuko ya Kasongo. Na alituambia ati bottom up, pesa mfukoni. Unajua ndugu yangu Riggy G ametuambia kwamba ati ile alikuwa anasema bottom up alafu pesa mfukoni, kumbe alikuwa anamulika mfuko yako. Alikuwa anamulika mfuko yako. Ile kidogo ulikuwa nayo ameng'oa. Sasa ndio tukomboe nchi yetu. Tukomboe nchi yetu, na ndio naona sisi tukiwa pamoja hivi tumesema yule yoyote ambaye tutachagua awe ndiye anapeperusha bendera yetu, sote tutamuunga mkono, kwa sababu tunataka ikuwe ni ile one touch, one touch, one touch. Sugoi asubuhi na mapema, one touch.
Sugoi nyumbani, ni kweli? Harambee! Akishafika Sugoi nyumbani, ile serikali itakuwa tumeunda. Lazima tumuulize William Ruto aajibike kisheria, kwa sababu wale watoto wameuawa katika nchi hii, wale wamepigwa marisasi miguu. Mlisoma mtoto mmoja ako kwa nyumba yao pale Ndumberi Kiambu, anaangalia TV, anapigwa risasi. Kweli ule alitoa amri ya hao polisi waende wakapiga watu risasi ni nani? Si amiri jeshi mkuu ni rais? Kwa hivyo ndio tunasema wewe Ruto, hata ukiwa pale Sugoi ukichunga hiyo ingoho, hiyo kuku yako, lazima ukuje mahakamani, ukuje ujibu mashtaka kwamba kwa nini ulitoa amri watoto wapigwe risasi mguu, wengine wamenyakwa, wametekwa nyara, mpaka wa leo mama zao hawajui hao watoto wako wapi. Lazima mtu mmoja, na ni yule ambaye anaweza kujibu hayo mashtaka ni William Kipchirchir Arap Ruto. Harambee! Harambee! Arabu ni muboe kamwe. Bwana mwegucaga nyimbo cia Karish. Riu aria mwena arata enyu kuria Mbeere North ni abo uguo. Tegeteru. Kiathe tegeteru. Ya nwaigua Rigiji. Giathe ti gĩtĩru kĩrĩ o kuo 27 November gĩtiguo koguo gĩathĩ ti gĩkuo atĩa? Wale ambao mko na marafiki, tafadhali mimi nataka kuwaomba, Kuwaomba nikinyenyekea, tafadhalini tupa neno nzuri pale, kwa sababu tungetaka Mbeere North tuonyeshe Kasongo kwamba hapa Mlima Kenya tumemfukuza na hatutaki mambo yake. Hizo pesa analeta watu wa kule na hakuna kura atapata tarehe 27. Harambee!
Asante.
Asanteni sana.
Tuko na waziri wa zamani, Mheshimiwa cousin wetu kutoka Mulembe Nation, the Honorable Eugene Wamalwa.
Asante, asante. Andu a Embu mriaro, bandu ba Embu mulembe, munajua hiyo pia, mujipigie makofi basi. Kwanza watu wa Embu tunataka tuwashukuru kwa kutukaribisha hapa. Tumeenda kule Runyenjes tukaambiwa ati kuna watu walisema hii timu ya one term haiwezi ingia Runyenjes. Timu hii imeingia Runyenjes, watu wa Runyenjes wamesema one term. Tumepita makutano wamesema ni one term. Pale Kiritiri wamesema ni one. Headquarter ninyi wenyewe mwasemaje? Embu mwasemaje? Hebu nione watu wa one term, one term. Hata sisi kule Western, kule Ingo tumesema ni one term. Na hiyo sababu tunasema one term, sababu kuna jamaa alikuja hapa kwenu na akawaomba kura, na kweli watu wa Embu ninyi ndio mlipa kura nyingi sana. Huyo jamaa alipanda mlima ndio akaingia kwenye State House. Tuko hapa siku ya leo kuwaomba watu wa Embu, sababu hii Embu ni kama Roma. Kule Uingereza wanasema when Rome sneezes, the whole of Europe catches a cold. Embu imekuwa headquarter ya region hii yote. When Embu sneezes, the whole region catches a cold. Twawaomba sababu ninyi ndio mlimuinua mkaweka pale, muna uwezo kushukisha Zakayo. Inawezekana, haiwezekani? Zakayo ashuke asishuke? Wangapi wanasema Zakayo ashuke? Zakayo akiendelea kuwa mtini, watu wa Embu, wanabiashara wa hapa, wazazi wa hapa, ushuru utaendelea kupanda juu. Yeye kushuka ndio ushuru utafanya nini? Utashuka. Ukiwa mwana boda boda, mafuta ilipanda, mama mboga, bidhaa ikapanda. Wewe mwalimu ukakatwa ile housing levy. Wewe daktari, polisi umekatwa ile SHA. Kila mtu aliye na payslip analia, maisha yamekuwa magumu. Ama Embu mko sawa? Ninyi mnaumia kama Wakenya wengine?
Hata sisi tumetoka Kakamega, tuna hospitali ya zamani inaitwa St. Mary's Mumias. Hospitali imekuweko miaka 100 tangu wakati wa mkoloni haikuanguka. Wakati wa Jomo Kenyatta haikuanguka. Miaka 24 ya Moi haikuanguka. Kibaki na Uhuru haikuanguka. Imefika wakati wa mtu anaitwa Ruto, wakati wa sha, she, shi, sho, shu, hospitali imeanguka jamani. Leo nawaambia watu wa Embu, kule kwetu Western SHA haifanyi. Embu inafanya. Embu inafanya. Aende na SHA yake asiende. Hiyo ndio sababu tunasema one term. Na sisi vile mmetuona hapa, tumeungana ili tumpeleke nyumbani. Tunapokuja hapa vile tumesema tutaungana hadi mwisho, hadi Ruto arudi wapi? Sugoi. Mtatuunga mkono. Na sisi tumesema tutatoa mmoja wetu abebe ile bendera. Tukisikizana mtamshika mkono. Akiwa Riggy G mtamshika mkono. Akiwa Kalonzo mtamshika mkono. Akiwa Karua mtamshika mkono. Akiwa JB mtamshika mkono. Na akiwa Wamalwa je? Mtamshika mkono? Mkishika mkono nitamkimbiza kama ile gari ya miraa. Sawa sawa. So mwisho nataka niwaambie vile tumesema tutaungana. Sisi hapa hatujui ni nani atakuwa yule rais, lakini tunajua ni nani hafai kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya tena. Anaitwa nani? Anaitwa nani? Mwisho hapa Embu kuna wale wanajaribu kuwagawanya. Tutafaulu tu kama mlima utashikana vile mlishikana mkamuingiza State House. Kumtoa mkigawanyika hatutaweza kumtoa. Ameenda Kiambu, anataka kugawanya Kiambu. Ati Mount Kenya East, Kiambu itoke upande wa Central iende Nairobi. Amekuja hapa kwenu anasema anagawanya Mount Kenya East na Mount Kenya West. Leo nataka niwaambie watu wa Embu, mkiwa headquarter ya region hii, ninyi ni kama Berlin. Mji wa Berlin, vita vikuu vya pili ulimwenguni, iligawanywa na ukuta. Watu wa Berlin walikataa huo ukuta, wakasema East or West, we are Berlin. Tunataka tuseme Mount Kenya East or West, ninyi ni mlima mmoja, ninyi ni mlima. Na tunashukuru Riggy G kupeana uongozi mlima huu, kushikana na dadake Martha Karua, kushikana na ndugu yake JB Lenny Kivuti, ukienda Meru Linturi, kina Munya, wameshikana kuwa kitu kimoja. That is the only way tutashinda huu mtu anaitwa Kasongo. Mtakubali muungane na viongozi wenu? Mtu asiwaambie ati ni ukabila. Hata sisi Western kama nyumba ya Mlembe tunaungana tuwe kitu kimoja. Wakale jana Kabarak wamepanga mambo yao, wamemaliza, wameshikana kuwa kitu kimoja. Mtu asiwaambie ni ukabila nyinyi kushikana. Wanasema ukarimu huanzia wapi? Vile vile umoja unaanzia wapi? Kwa hivyo mshike viongozi wenu hapa, tujipange, tupeleke Kasongo nyumbani. Gen Z, Gen Z wa Embu mupo? Gen Z mupo? Ujue ile Gen Z movement ilianzia hapa Embu. Wakati yule kijana Billy Mwangi alishikwa, ndio tukajua ma Gen Z wako hapa Embu. Sawa sawa. Wakati kijana wa JB Muturi akiwa Attorney General, kijana wake ametekwa nyara. Na huyu kijana Mbeere alikuwa kijana wa Attorney General. Kama JB hangepigia Ruto simu usiku aliye aseme uchungu wa mwana ujuai ni nani, si mzazi wake? Ndio Ruto akapiga simu, akapigia mkuu wa majasusi usiku, akasema wachia huyo kijana Mbeere arudi nyumbani kwa babake. Kama huyu JB hangeambia Ruto apige simu, kijana wa JB angerudi hapa Mbeere kweli? Huyu mtu is a chief abductor, tunasema aende asiende? Ma Gen Z, the only revenge you have is at the ballot. We want the Gen Zs of Embu to show the world that the ballot is greater than the bullet. Tuko pamoja? Mshike kura, twende tushikane, tupeleke huyu mtu PO Box wapi? Asante, Mungu awabariki.
Haya, tuko na dada yetu, mama wetu, shangazi wetu, mama kiongozi wa kitaifa, Mheshimiwa Martha Wangari.
Asanteni. Halo, halo. Mambo? Hapana.
Na sio poa, ni one term. Mambo Embu, mambo hata kule kwetu Kirinyaga na Kenya yote ni one term. Nyambe ndimwire ni wega muno mumirite na kwenda kwanyu. Hii mkutano inaonyesha watu wa Embu wameamua, na mumeamua mambo ni one term. Watu wote wasikie hivyo. Hatutaki Kasongo mwenye kuteka nyara watoto wetu. Na Baba Billy Mwangi ameingia saa hii. Huyu mzee ndio alilia kwa koti, nikaambia jaji asicheze na kesi. Mumeambiwa tulikuwa kotini na Kalonzo na Wamalwa na mawakili wengine. Nikaambia koti tuache mchezo, hii ni mambo ya uhai wa mtoto wa mwenyewe, na tukasimamisha babake Billy Mwangi. Hapo ndio jaji aliona mambo imechacha, akafanya oda polisi wawalete na akaja kuachiliwa. Ruto sio mtu wa kuweka kwa uongozi tena. Andu a Embu nĩ mũraririkana nĩ twokĩte gũkũ kũvoya kura twĩna mũthee ũngĩ. Githĩ ndiamwĩrire mũndũ ũcio Kasongo ti mwega? Githĩ to ndamwĩrire? No nĩ mũngĩagĩtĩkĩrire kũigua. Niĩ ndĩngĩmwĩra ũndũ tondũ ona mũthee ũcio ndaretete nĩekire atĩa, nĩ aumĩririe. No aumĩria ngĩmwĩra mũthee ũkũthi wiki tũtingĩthi nawe. Nĩ twanyitanĩra. Rĩu tũnyitanĩte ũguo mũratuona tukauga mambo ni one term. Lakini nisikizeni kidogo, bila umoja hatutaweza hii kazi. Bila umoja ya hivi vyama vyote, umoja wananchi hatutaweza. Wĩre mũndũ ũrĩa mũriganĩtie nake mambo ni ona mũndũ ũraregarega mũtarĩrie. Hakuna mtu ako na hospitali yake anasaidika wengine wakiumia. Hakuna mtu ako na shule yake mtoto wake anafaidika wengine wakiumia. Zote tukatae serikali ya kimabavu, tuseme mambo Kenya yote ni one term. Watu wetu, kuungana kama mlima sio makosa. Mlima ni nyumba, Kenya ni mubiriga, na the unity ya mubiriga yumaga nyumba. Kwoguo twambe tunyitane nyumba, tucoke tunyitane na Kenya. Na mwona Kalonzo, Kalonzo ni brother ona ti cousin. Mwikamba akiaria ni ũrĩigua ũrĩa arauga. Mwikamba, Muembu, Mumiru, Mugikuyu twaragia tukiiguana. Ni ũhoro wa ma. Kwa hivyo sasa tumekuwa strong tukiwa wote pamoja, na tumekuwa double strong tukiwa na the rest of Kenya. Tuko na Mulembe Nation, tuko na wale wengine, hata wao wa boma ya Ruto, mtu yule atakubali ni one term, ataingia kwa nyumba yetu. Hata wale wako kwa Raila wakisema ni one term, tunawakaribisha. Kenya iwe ni one term. Niwaelezee, ni kama viongozi wa East Africa wameamua kudhurumu haki za wananchi. No ithuĩ tũtirametigira. Nyingĩraga nginya Uganda kwarĩrĩria Besigye, nyingĩraga nginya Tanzania tiga ndĩragirirue kũthiku kwarĩrĩria Tundu Lissu. Turera Ruto atĩrĩrĩ, wewe Kasongo, hatutakuruhusu kugraduate kama dikteta. Sheria ya Kenya imekukataza na Wakenya tumemkataza. Hatutamruhusu kucheza na katiba yetu na kuiweka viraka ndivyo aweze kutunyanyaza zote. Nitwatikaniria. Kwa hivyo tumfanye one term. Mambo yote iwe ni nini? Asanteni, mjue vyama ni vingi. Tuko hapa na hii ni PLP, na kwa PLP tunasema tuungane tujikomboe. Nikisema PLP tuseme tuungane tujikomboe. PLP, PLP. Na ukienda kwa ndugu yangu anasema, ukisema Wiper anasema komboa. Mambo ni ya kukomboa. Tuko na DCP hapo, tuko na DP, na pia Tuko na DAPK na vyama vingine. Sote tuungane, na ndivyo tuko nyuma ya Karis kule Mbeere North. Na kila mahali tunaenda tukiwa pamoja. Nimwetikira tunyitane. Wona ciama icio citũ igĩceria andũ, tondũ onani ndiagĩte andũ gũkũ. Ona nĩ mũgũkethua ndagĩka ĩmwe nĩ chairman wakwa wa Embu Kawe. Just 1 minute.
Harambee! Mimi naitwa Taratisio Ireri Kawe, mtetezi wa wananchi. Sasa tunasema tutaendelea kushikana na tuone Ruto ameenda, tumeweka serikali ambayo itaheshimu watu, itaheshimu human rights na ikomboe watu kutoka kwa minyororo ya wezi. Sawa, thank you.
Asante. Haya.
Salimiweni na Kirinyaga dakika moja. Sikuja peke yangu.
Asante sana. Hamjambo. Kenya one term. Watu wa Embu one term. Your Excellency Rigathi Gachagua, kile nimeona Runyenjes isikubabaishe. Gavana nĩ kũmenya ataratumenya ndatũĩ. Anake acio ekũhũthagĩra tondũ nĩ ihĩĩ ma tũmakirĩrĩrie kũmakirĩrĩria. Githĩ tiguo? Tũmakirĩrĩrie kũmakirĩrĩria. Nĩma no mamenye ithuĩ mbara twendete mbara to cũrũ. Nĩ Ngai mwega. Nĩ mũraigua? Niĩ hakwa nguga Ngai amũrathime. Honorable Gachagua, Honorable Kilonzo, muthie wega, tuko nyuma yenu.
Asante.
Jina langu ni Mheshimiwa Alfred Mwangi Nderitu wa kutoka Mwea.
Thank you.
Asanteni sana.
Thank you. Harambee. Niko na kijana yenu ambaye ndiyo mwenyeji, mjumbe ya Manyatta, Mheshimiwa Gitonga Mukunji. Huyu kijana anatosha atoshi? Ameiva hajaiva? Eh? Harambee! Harambee! Hii kijana ni mwanaume si mwanaume? Anatosha hatoshi? Ameiva hajaiva? Huyu kijana ni shujaa, na ndio mimi hata nikiwa ng'ambo, Mukunji akiwa hapa Embu najua tuko sawa, si ndio? Na huyu kijana vile mtataka na yeye, ile kiti mnataka kumpatia, mimi nitaunga yeye mkono 100 kwa 100. Harambee!
Haya, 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 haya. Hey! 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 Embu mpo? Embu mpo? Wapi nduru na kelele ya Waembu, Waembu, Waembu? Ya. Yaani mmetokea hivyo. Mumerete kumira. Mwavinga nduka. Mwauga ũmũthĩ nĩ kuona Riggy G. Muko tayari? Wapi nduru na kelele ya Riggy G tafadhali? Hey. Hapa Embu Town tunasemanga form ni kujituma. Form ni kufanya nini? Form ni kufanya nini? Wangapi wanasema tujitume, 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 tujitume? Sasa mimi niko na maneno kidogo, kwa sababu hii ndiyo mtaa, hii ndiyo center ya Mlima Kenya, si ndio? Na mimi nataka kusema hivi, leo gavana ajalala ati akitupangia vile hatutafanya mkutano. Ati hadi hapa alikuwa ameleta wananchi, ati anataka watu wavurugane. Mimi nataka kuwachanua watu ya Embu Town. Sasa tumejua nani amekuwa akipanga goons za kuiba maduka zetu. Mumejua ni nani? Mmejua ni nani? Ni nani? Ni nani? Ni nani? Yaani wewe gavana hauna aibu. Unapanga viongozi wapigwe mawe. Ile gari yangu ya sound haina hata kioo moja. Ati kwa sababu wewe unajisikia. Wacha nikwambie, leo tunakuanika.
Wewe ndio umekuwa ukituma watu waibe duka zetu. Wakaiba duka ya rafiki yangu, wakaiba duka hapa ingine ya rafiki yangu, hii Madhai wakavunja. Sasa tumekuanika, tumekujua na tunasema ukwende, wewe ni one term. Karinda ni one term. Karinda ni one term. Karinda ni one term. Mukunji ni upgrade. Mukunji ni upgrade. Wangapi wanasema Mukunji upgrade, Mukunji upgrade? Na mimi nataka kuwachanua. Leo tumeenda Runyenjes. PA wa governor anapanga watu wanipige. Mimi nataka kuuliza we governor, uliomba rais anishike aniite terrorist, akanishika, lakini kotini kwa kuchangiwa na kutetewa na wao viongozi nikaachiliwa. Sasa wewe unataka kuniua? Unataka kunipangia uniue? Mimi nataka kumuonya nimwambie, na usikie vizuri sana wewe gavana. Mimi nilisimama hapa nikamwombea kura, nikasema mpee nafasi. Sasa wewe umekuwa mtu wa kuaibisha watu ya Embu. Utarudi kwenyu kwa sababu sijui kwenyu ni wapi. Arudi asirudi? Arudi asirudi? Wangapi wanasema arudi, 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 arudi? Na nimesikia wakati analetea sisi vurugu, anapanga kuiba shamba ya hospitali. Amepeana shamba pale, shamba ya hospitali. Woo! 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 Karinda asiende, asiende, aende asiende, aende asiende. Shamba ya hospitali Karinda usiguze. Nimesikia unapeana kwa private developer atengeneze petrol station. Wao watu hawana dawa, wanataka matibabu, lakini wewe unatengeneza pesa na ile mali yao. Na mimi nataka kusema tukiwa huku hii town, hiyo shamba utaguza my friend, hiyo shamba uguzi. Najua umesoma kwa maneno ya Kasongo ya kuiba mashamba, umeanza kuiba mashamba yetu. Amejaribu kuiba shamba ya university, university imekataa. Sasa ameanza kuiba shamba ya hospitali. Aende asiende? Aende asiende? Wangapi wanasema aende, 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 aende? Mimi nataka kushukuru watu wa boda. Vijana wa boda mpo? Vijana wa boda mpo? Hao wametoka mkutano, ati walikuwa wanaambiwa wakuje wavuruge hii mkutano, wakakataa. Wakasema wao ni waheshima, wakasema wao ni wa one term, na wakasema hawawezi vuruga mkutano ya one term. Wapi nduru na kelele ya watu wa boda? Watu wa beba beba mpo? Beba beba mpo? Wapi nduru na kelele ya beba beba? Hawa wamesumbuliwa na masimu, ati wakiambiwa wavuruge mkutano na kanjo wanawashika. Tudili na hiyo kanjo, tudili na kanjo, tusidili nayo, tudili nayo, tudili nayo. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Sasa wewe Karinda, mimi nataka kukuambia mimi ndiyo dawa yako. Mimi ndiyo dawa yako. Wewe ni one term, ukisonga Sugoi kwenye unapenda. Mimi nataka kusema hivi, kwa sababu hapa tuko karibu na soko. Watu ya soko wamedhulumiwa sana. Soko mpo? Watu ya soko mpo? Wamedhulumiwa sana, wamesota kwa sababu ya kujengewa soko. Lakini soko inajengwa, wale watu wana benefit ni Kasongo kwa sababu wanauza simiti. Ule mwingine ana benefit ni Karinda kwa sababu anauza chuma. Waende wasiende? Waende wasiende? Hii Embu tutashikana, tutaongea lugha moja, tutaendelea kushikana. Wangapi tutashikana tuongee lugha moja, lugha moja, lugha moja? Na mimi nataka kuambia Riggy G, Riggy G, mimi nataka kukuambia hii watu ya Embu wanakupenda. Wakati nilishikwa kwa kutetea hao wananchi, walisema biashara yote isimame, no Mukunji, no peace. No Mukunji, no peace. No Mukunji, mpaka nikapatikana. Mimi nataka kukuambia wewe utuonyeshe mwongozo, utuambie pahali tutatembelea. Ukisema left tunaenda left, kwa sababu mlima Kenya yote ni kitu moja, na headquarter yake iko hapa Embu Center, hapa Silent ndio tunatengenezea viongozi na tunasema huyu ndiye nafasi. Ni kweli? Ya mwisho hapa Wednesday, Your Excellency, kuna harambee ya Mama Njeri, amekuwa na kansa. Mimi naomba hao viongozi, kwa sababu nitaenda kuwashikilia, tafadhali hata nyinyi muache mchango kidogo, ili hata nyinyi mjulikane mlifika hapa. Ya pili, pia hapa tuko na vijana shupavu, vijana wa university wanaitwa EXO, walikuwa wamesema zote tupitie pale. Your Excellencies, kwa sababu nyinyi mko na kakitu, pia hao vijana wapewe kitu kidogo, kwa sababu ni vijana walikuwa na event leo. Hawa watu wengine wote najua vizuri sana lazima tuhudumie ugonjwa, na kwa sababu lazima tutembee tena na tena. Mnataka tutembee? Tuendelee kutembea? Wangapi wanasema tuendelee kutembea, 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 kutembea?
Thank you.
Asante sana, Mungu awabariki na wapenda sana, na form ni kujituma.
Thank you.
Thank you very much.
Kujituma ndio tujikomboe. Ndugu yangu, wacha tuonyeshe mjumbe, ungeonyesha mwenzako. Kuna mama mjumbe hapa kutoka Kibwezi. Anaitwa Jessica Mbalu. Mnataka kumuona?
Pigieni yeye makofi Jessica Mbalu.
Akifanya hivyo, I'll tell you why Embu is critical. Hey, yo huyo. Kabla sema tu.
Watu wa Embu, harambee! Harambee! Naitwa Jessica Mbalu, mbunge wa Kibwezi East. Mimi ndio nileta maji Kiritiri, nikaleta maji Embu nikifanya na ministry, na nimechaguliwa 2013, 2017, 2022. Niwachie namba na chama cha Wiper 0722. Nimefanya kazi na Riggy G, mnamuona? Nimefanya kazi na Martha Karua, nimefanya kazi na viongozi. Mimi ni youth, eh? Na huyu ndio baba yangu. I'm the deputy organizing secretary chama cha Wiper. Riggy G rafiki yangu.
Asante.
Kabla hiyo ndugu, kabla ya hiyo, hebu rudi chini. Ngoja mama arudi chini. Ako na nywele mrefu. Basi ndugu Riggy G, naomba niwaeleze kwa nini Embu is a center ya mlima. Unajua, before this new movement, before Wakuso kukusanyika pamoja, Embu ndiyo hata sasa regional headquarters ya former Eastern Province. Kutoka Isiolo, Marsabit, Meru, Tharaka Nithi, Embu, Machakos, Kitui, hasa Makueni. Na kwa sababu hii ilikuwa makao headquarters ya Eastern Province, sasa tunaipandisha cheo. Embu itakuwa ndio headquarters ya makuzo wote, ama namna gani? Na tukichukua mamlaka, Embu will be the city. Hii inakuwa city, sio mambo ya kuwa Embu town. Ama mnasemaje? Wangapi wanasema tutapandisha city hii iwe mlima, iwe city Of Embu. Alafu mwisho, hebu Mbeere North ni pande hii. Unajua ukitoka Mbeere North unaenda hata Sekuru. Hebu tuelekeze mikono huko, ndio Karis achukue hicho kiti. Tuombee Mungu, tupeleke mikono yetu ali, tuombee Karis, tuelekeze mikono Mbeere North kwa Karis ambaye mwenyewe ni hodari na atakuwa kama hodari kama Mukunju. Mungu abariki. Thank you ndugu.
Tuko na mheshimiwa Deputy Party Leader. Mnajua chama chetu? Chama yetu ni gani? Chama yetu ni gani? Nikisema DCP unasema sikiza ground. DCP? DCP? Niko na Deputy Party Leader Senator Cleophas Malala.
Vile nilikuwa nakuja, nimeona simu yangu. Nikashangaa nani huyu ananipigia simu. Nikaona ni Karinda. Sasa nikashangaa hii Karinda, mimi nitafanya nini na huyu Karinda? Niwaambie chenye ameniambia. Ameniambia ati sisi tunakuja kupoteza nafasi hapa, ati nyinyi watu wote nyinyi ni watu wa William Ruto. Anadanganya. Nataka tuhakikishie Karinda kwamba hapa Embu watu wanasema one term. Harambee! Wewe Karinda, wewe Karinda. Mimi niko na shida moja, party leader. Unajua William Ruto wakati ya maandamano alipeana amri akasema kwamba vijana wauawe. Akaenda kwa Facebook na Twitter akatafuta wale vijana ambayo walikuwa wanasema yeye ni one term, akatuma mapolisi wakanyonga hao vijana wakawatupa kwa mtoni. William Ruto akasema kwamba kijana yoyote ambaye anaandamana apigwe risasi. Juzi William Ruto ameunda jopo maalum, ati sasa anasema kwa sababu kura inakuja in 2027, ati anataka kuanza kulipa zile familia ambazo watoto wao walikufa. Sisi tunasema ni sawa, lipa hizo familia kwa sababu wamepoteza, lakini kabla ulipe, tunataka tuelewane na wewe William Ruto, bei ya maisha ni pesa ngapi? Nataka wewe William Ruto ukisema kila familia italipwa milioni 10, sisi Wakenya wote tutachukua namba yako tukutumie pesa kwa M-Pesa ifike milioni 10, utupatie mtoto wako pia yeye awawe vile watoto wengine waliwawa. Niseme nisiseme? Nitoboe nisitoboe? Huyu jamaa ameiba kila kitu. Na wacha niwaambie, hii movement ya one term sio ya William Ruto peke yake. Tukitoa William Ruto ni lazima tutoe watu wake wa hapa chini jameni. Unajua, niwaambie vile wahenga walisema. Wahenga walisema kama uko na underwear ambayo imeraruka, hauwezi toa hiyo underwear bila kutoa longi. Sasa sisi tunasema tukitoa William Ruto, Karinda mpaka pia yeye ni one term. Nikisema William Ruto mnasema one term. Nikisema Karinda mnasema one term. William Ruto, Karinda. Na huyu ndugu yangu Mukunji anatosha ama hatoshi? Anaweza ama hawezi? Mimi niko na swali, na hii swali nyinyi mnajua kujibu vizuri.
Harambee! Niko na kijana shupavu, mheshimiwa wa starehe jijini Nairobi, the Honorable Mwago. Haya, Mheshimiwa Mukunji, kuja utamale wanapigania viti.
Haya, huyo anaitwa Muthoni, anasimama kule Runyenjes. Haraka haraka, very quickly.
Harambee!
Nataka tuone ile kamera, tuambie huyo mama ametuchapa pale Runyenjes. Wewe, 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 pale Runyenjes amechapa kina mama, akachapa vijana, na sisi tunamwambia one term.
Okay.
Na mimi naitwa Muthoni Nyaga, nasimama kiti ya mbunge Runyenjes constituency. Gen Z, eh?
Haya, tuko na Python Mushoki. Ako wapi? Oh.
Watu ya Embu harambee! Gen Z hello! Gen Z hello! Mtachukua kura tupeleke huyu mtu nyumbani. Mtachukua kura turudishe Linda Mama. Mimi naitwa Jennifer Mokami Mbogo ama mama yao, nasimama kiti ya Senator Embu na mtushikilie to replace Mondigi. Harambee!
Haya, tuko na Dhoithi.
Tafadhali jina na mahali unasimama.
Jeshi oye! Jeshi oye! Jeshi oye! Tugaga wega umaga na ndũĩ. Tugaga wega umaga na ndũĩ. Mimi nataka nikisema Thoithi tunasema senator. Nikisema senator tunasema pilot. Thoithi, Thoithi, senator ni nani? Senator ni nani? Asante sana kwa majina, mimi naitwa John Thoithi, nasimama kiti ya senator.
Haya, tuko na Python Mushoki.
Asante sana. Mungu awabariki. Thank you very much.
Keremare power! Vijana power! Mimi najulikana kama kijana senator ama Python Mushoki, na ninataka mnipatie kazi, ni mtume huyu tuonaga aende nyumbani na tutetee watu wetu. Tumeaibika kule Senate, tumechekwa miaka nyingi. Naomba mnitume Senate Python Mushoki, Senator Embu 2027.
Haya, tuko na mama anaitwa Cantwell.
Harambee! Harambee! Kwa majina naitwa Cantwell Nyakio Njenga, naitisha kiti ya Women Rep, na sisi ni vinyozi ambao tutanyoa watu wa tutam asubuhi na mapema. Riggy G ametosha ama hajatosha? Mukunji ametosha hajatosha? Sisi ni fire na sisi ni watu wa one term.
Haya, tuko na mama ako wapi? Okay. Sawa.
Watu wa Embu oye!
Jina na unasimama kiti gani?
Keremi kutoka Mwea, nataka kiti ya Women Representative Embu County 2027.
Asante.